Do we have opposition without Gachagua? Bila Gachagua tuko na opposition? Ningetaka kusikia maoni yenu juu wakati Gachagua amekuwa away hii mwezi ingine, the other month, kulinyamaza kimya pap. Our opposition, ndugu yetu Kalonzo, ndugu yetu Matiang'i, ndugu yetu Wamalwa, sioni kama wanataka kutumia pesa zao. I don't know. Ama nyinyi mnaonaje? Ni kama wanataka tu kukaa nyuma ya Gachagua, yeye atumie pesa vile alitumia wakati wa Ruto pale. When Ruto confused Gachagua, walienda wakapata Gachagua akatumia pesa zake nyingi sana. He spent a lot of money. Yeah? A lot, a lot of money. Now again, mimi nikiangalia, niangalie kwa umbali, naona pia hawataki kutumia pesa zao. Wanataka Gachagua anatokelezea, they want to ride on Gachagua. Wacha nitoe tu maoni yangu, might be unpopular, but honestly, you don't expect Gachagua afanye kazi yote then aseme tunapatia Kalonzo, tunapatia Matiang'i. Hapana, hapana. Ile wajitokeze, Wasikizane, kila mtu atoe pesa fulani na time yake, but si vizuri mwachilie Gachagua atumie pesa zake hivyo. We might think hata nyinyi mmetumwa na Kasongo. We might think mmetumwa na Ruto ndio Gachagua atumie pesa zake. Hapana. Sasa inafika mahali mimi naona vile Gachagua umetangaza juzi, wacha iwe mbaya mbaya, we enda to the mpaka mwisho. Wale wakitaka kurudi kwa Kasongo, ule atakataka kurudi, wacha arudi juu. Sasa wanataka kutumia aje hapo? Waletee watu, utumie pesa zako, because obviously sisi ukituambia twende kwa Matiang'i, huko ndio tutaenda. Ukituambia twendeni kwa Natembeya ama kwa Eugene, huko ndio tutaenda sisi, hiyo tushakuhakikishia. But sisi tukiangalia hiyo formula tunaona it's not working for you. Hatutakukanusha, hatutakataa. Ukituambia twende kwa wherever utatuambia twende huko tutaenda. Wadhati tukiitwa hata si hata ODM walisema, Junet alisema wanakaanga nyuma ya nani kama ng'ombe. Wacha sasa sisi tukae nyuma yako, utuambie mahali unataka twende. But mimi ningeulizwa, ningesema wewe uende full throttle, wewe enda songa tu, wacha kuwe vile kutakuwa, wacha vile kutaenda kuwe. Huwezi kaa na uoga, ukae tena uoga na watu ni watu, unaangalia kidogo unaona kama ni kama either ni waoga ama wataki kutumia pesa zao, because unaweza kuwa si muoga, but say, ambia, ongea na watu wasikie vile ile kitu nasema. Hao hawasemi kitu chochote, wanakaa wanangoja wakati hata kwao nyumbani ni kama ameacha. Unaona Kalonzo kwake, ai, ai. Where's Gachagua, songa kusonga. Kenyans wale watakuvotia ndio wako, watakuvotia, people you vote for you watakuvotia, na wale watavote ni sawa, wapeleke kura zao mahali wanataka. Inafika mahali unaona hata kama because kila saa unatishatishwa Ruto atarudi. Kama Ruto sasa hizi yako kwa uongozi, hakuna kitu atakufanya, hata wakati hakuna kitu atakufanya, hakuna. Kwa hivyo hata akirudi, wakitaka kurudi, which is hard because nishawahi waambia hapa wananchi wa Kenya wakisimama wakiwa watu 20 people, be sure Ruto ndiye atakuwa namba 2020. Hakuna mtu normal sane anaweza amka achague hii serikali. Hakuna mtu, lazima ni mtu ako na kasoro fulani, ama ule mtu hajaguzwa na zile vifo zimepatikana.
na hii serikali. Vile Gen Z wamekufa, probably hujaguzwa wewe, mafuta yako petrol, mafuta kwako iko bei kidogo, ama kila kitu iko cheaper from your end. Otherwise ule mtu hakuli kwa hii serikali, hakuna mtu anaweza chagua hii serikali, hakuna. So mimi ningekwambia Gachagua, we angalia tu, make your own moves. Kiona watu wanangoja uwaendorse, mtu amelala tu, ningoje useme ule Warrior 07, Warrior 07 ni wewe. Ai, hapana. Ah ah. Wewe Gachagua, enda enda mpaka mwisho. Alternatively, mkikutana mkiwa vile mnajiita United Opposition, wakubali hata wao kutokelezea. Kama wangekubali watokelezee Matiang'i, okay, ashaenda kwake, lakini hiyo sio ilikuwa mara moja. Akae kwake basi, aconsolidate kwake na afunge. Wewe ukae mlimani na ufunge na kifunguo. Kalonzo akae Ukambani hivyo. Hata kama watashindwa kwenda kwingine, kila mtu akae kwake basi, afunge kwake. Hata siku ile mtasema, mkituambia tuwaone, wewe tusiku, hata wewe ukakaa, wacha, don't worry, unaweza kaa mlima nao Western wakae huko, Kalonzo akae huko. Hmm? Siku ile mtatuambia, mtuambie basi tumeamua ni huyu, na sisi wote tutakuja na tutaelekea. Lakini kama wanataka kukaa kwa nyumba, mtu na pesa zake anakuangalia hivi, anasema wacha Gachagua ati kwa sababu ulikuwa impeached. Kwani kuwa impeached ni kuuawa? You are still alive. Yes. In any case, huwa tunasema there are no permanent enemies or permanent friends in politics. You can still talk to Ruto, but not now, by the way. Hii saizi ukiondoka vile hasira tu iko hapa mlimani, watu watakuachanisha. Not now. After elections. Yes. After elections, kama utakuwa umeshindwa, tutakupatia ruhusa uongee na yeye, then form a government together. Because I know utakuwa na reasonable number of members of parliament. And that's what matters. Lakini kusema ati tu vile wana yumba yumba hapo. Don't even waste time na kuwa mnakutana kutana kila saa. Bana, we enda fanya kampeni zako. If you want to go the whole country, so be it. Wale watu probably tunakubali uongee na wao, hata Sifuna hao wakuje tu. Sifuna mtu mzuri sana. Sifuna is a very good guy. Very good. Wamuchomba is also very good. Wamuchomba is also very, very good. Na wacha kuachanisha, wakuje na bora wasikuje na madharau, wakubali tu waingie. In fact, Gachagua kubali hata ma MP wale wanauliza wengi, some of them wakubali tu wakuje, wang'ang'ane ma elections zao huko. Isipokuwa Kimani Ichung'wah na Kimani Kuria na Kawanjiku na Wamuratha, au wachana nao from Kiambu County. Murang'a wachana na Betty, both Betty Maina na huyo mwingine ya nominated, huyo mwingine au hata anaitwa si Betty, kitu kama hiyo, au wachana nao. So kwa mlima wabunge kama let's say like 10 au wachana nao permanently. Wacha hata kuwe ni uadui, au wachana nao. But the rest, akina Martha Wangari au wasikilize tu, invite them, wacha wakuje. Thank you.